Umeona eh? Na Simba wanakosa plan B ya kuweza kucreate nafasi kupitia katikati ya kiwanja pale, kuweza kuimega ile defense na wale namba 6 wawili na kujikuta labda namba 9 anamchungulia golikipa na kuweza kuscore magoli. So naweza nikaelewa kwa namna hiyo ama nyingine. Lakini tukitazama mechi ya jana, bwana Paul Mkai, credit sana kwa TRA. Credit kwa kocha wao Etienne Ndayiragije, kwa sababu 442 flat ni shape ambayo ukiwa una defend inakupa balance vertical na horizontal, kwa maana ulalo na wima. Kwa maana ya wima unakuwa na wachezaji sita, kwa sababu kuna wawili ambao wanatengeneza line ya kwanza and then watakutana na namba 6 wawili na masenta back wawili. And then ulalo kuna mafullback wawili ambao wanakuwa wako wide na mawinga wawili. Kwa hiyo ina maana katika ulalo unakuwa na wachezaji wanne, lakini katika wima unakuwa na wachezaji sita. So means kama unakutana na timu ambayo ina madhara sana katikati ya kiwanja, tayari una advantage ya wachezaji sita ambao wanaweza kudili na hiyo hatari. Lakini wide unakuwa na wachezaji wanne, mawinga wawili na mafullback wawili ambao wanaweza kudeal na mafullback wawili wa timu pinzani na mawinga wawili wa timu pinzani. Ndio kitu ambacho TRA jana walikuwa wanakifanya. Of course unaitazama line ya kwanza ambayo ilikuwa na anaitwa Mgaye Mgoya, alikuwa Mgoya na Jia. Of course wanatengeneza line ya kwanza, and then line ya pili unamkuta Chobwedo amedrop kidogo, lakini anakuwepo Chewe of course pale anakuwepo Isa, lakini pia alikuwepo Ngazi. Yes, wanatengeneza line ya pili, and then line ya tatu unakuta mabeki wanne. Of course Kombo jana alikuwa na mechi nzuri sana na alikuwa dominant sana sana kwenye mipira ya hewani. Tibandeke pia naye yuko pale, Mtengwa yuko pale, lakini pia unamkuta Valentin Nouma. So timu yake aliseti zaidi kwenye 442, lakini hawakutaka kupress juu, hawakutaka kuwa press masenta back wawili wa Simba wakiwa wana generate mashambulizi kuanzia nyuma. Badala yake walikuwa wanaweka pressure kuanzia katikati ya kiwanja wale washambuliaji wawili ambao wanatengeneza line ya kwanza. Kwa hiyo masenta back wawili wa Simba watakuwa na uhuru kwenye mpira, watatoka nyuma, lakini mpira ukifanikiwa kufika kwa kina Alassane Kante na Kagoma, tayari wanakutana na wale washambuliaji wawili ambao wanatengeneza line ya kwanza, wamewapin wale namba 6 wawili wa Simba, na pale Simba wakaanza kustruggle progress mipira kwenda mbele zaidi. Badala yake wale mawinga wawili wa Simba ikawa inawabidi wa drop chini kidogo kuja kuchukua mipira, na ulikuwa unamuona Libasi anashuka, unamuona Anseti Aula naye anashuka chini. Kitendo cha kushuka chini means inabidi wapokee mpira waanze kutembea nao kwenda mbele zaidi. Yes, utavuka line ya kwanza, utavuka line ya pili, lakini line ya tatu uvuki. So Libase na Anseti Aula wakawa wanapoteza mipira easily, na pale Simba tukawa tunaona na struggle kweli kweli kuweza kutengeneza nafasi. Kwa nini? Simba wanakosa viungo ambao wanaweza kuprogress mpira kiweledi. Wanakosa kiungo type ya
Wanakosa, wako nao uwezo hawana kabisa.
hawana viungo wazuri ambao wanaweza kuprogress mipira kwa usahihi. Type ya mtu kama Ngoma, mtu ambaye anaweza kupiga pasi ndefu kwa usahihi na kuwatuma wale mawinga waweze kuataki mianya nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Hawana huyo mtu. Kagoma sio aina yake ya mchezaji. Kagoma hawezi kupiga pinpoint tuseme mita 15, mita 20 kwa usahihi. Libase Gueye akaataki ile nafasi nyuma ya mstari wa ulinzi au Anseti Aula au Mwalimu, na Simba wakafanikiwa kupata nafasi. So TRA walikuwa na defend watu ambao wanawaona wako mbele yao. Hakukuwa na pressure, yani hakuna watu ambao wanaataki ile mianya nyuma. Kwa kitu ambacho kio kinawafanya waweze kudefend vizuri na kurelax. Simba wakawa na struggle kweli kweli. Kitu kingine nadhani kwa upande wa Simba ambacho mpaka sasa hivi kinawapa wakati mgumu sana, wanakosa huyo namba 10 ambaye ni risk taker. Yani kwamba anaweza akaamua akapokea mpira and then akarelease pass kwa haraka sana. Kitu ambacho kwangu mimi Jean Charles Ahoua alikuwa anafanya. Hadi kesho naamini Simba alifanya mistake sana kumwacha mtu kama Jean Charles Ahoua, kwa sababu kwa sasa kwenye timu sioni risk taker. Chama hajawahi kuwa risk taker, even hata Maema jana hakuonesha kama yeye ni risk taker, kwamba anaweza kureceive mpira kwa wakati akarelease and then mawinga wakatembea au mwalimu akatembea na Simba wakapata nafasi. Lakini Jean Charles Ahoua alikuwa ni aina mchezaji ambaye timu inaweza ikacheza vibaya, isicreate nafasi za kutosha, lakini kupitia mipira ya kutengwa kwa maana free kick na nini akafunga magoli, and then wanakosa mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo Nilikuwa natarajia Simba baada ya hii international break kurudi na nguvu na kushinda mechi mfululizo, kwa sababu nafasi ya ubingwa ilikuwa inaonekana iko kwao. Tayari Yanga walikuwa wamedrop points nyingi sana, kitu ambacho kwa inafanya ile gap kuwa ni alama moja kama wangeshinda mechi zao zote.
Naam.
Lakini wao wamekwenda kudondosha alama 4 kwenye mechi mbili mfululizo, kitu ambacho kinaufanya ubingwa kwao kuwa ni ndoto kubwa sana.
Kwenye ishu ya ubingwa tutakuja pia kulitazama hapo, kufanya tathmini ya kina kwa uzuri. Asante sana Geoffrey pamoja na Hans Rafael kuanzishia hapa gurudumu, lakini tutaungana pia na George Magunga na Sharaf JR pia kutoa tathmini yao juu ya kikosi cha Simba pamoja na TRA kulingana na game ya jana. Ayo, unani huko?
Huku mambo mazuri, mambo mazuri kabisa na Azam Pesa.
Mambo mazuri. Azam Pesa zero kote kote.
Azam Pesa wale. Yes. Yes, wale wapenzi wa Azam TV ni wakati wako sasa wa kulipa ama kulipia kifurushi chako cha Azam TV kupitia Azam Pesa pale, na hakuna makato, miamala ni bure kabisa. Na jambo kubwa zaidi, ukitumia Azam Pesa kwa ambayo unasikiliza, ukilipa unapata plus, yani tena zaidi, kwa maana ukilipa kwa shilingi 28,000 utapewa upgrade hadi play bure. Inakuwa tena inafurahisha zaidi. Kujisajili Azam Pesa, wewe unahitaji kuwa na mambo mengi, ni dakika 2 tu. Pakua app pale ya Azam Pesa, ama ukipiga nyota 150 nyota 08 alama ya reli, kisha unaanza kulipa smart kwa haraka zaidi, inapendeza.
Kabisa. Tuanze kwa Ashraf.
Bwana Shirafu, kuna kitu kamanda Jeff Lam amezungumza. Ni kweli niliangalia mechi ile ya Azam, Simba walikuwa wanatumia upande mmoja sana, na kwa Anset kukawa kuna changamoto sana ya kumtumia.
Na utakuja kumzungumzia huyo
Yes. Na the same
Libasse Gueye.
na jana pia tumeona huo upande unapata changamoto, upande mwingine kama uko loaded sana.
No.
Nawaza kwamba hili linahitaji mwalimu kwamba mbona upande mmoja utumike, kwa sababu mimi nimecheza mpira, wakati mwingine hata ninyi mnakumbushana kwamba no, tubadilishe tuone upande mwingine.
Yeah.
Na bado wachezaji wakabaki kwenye huo mtiririko, wamecheza hivyo hivyo, mabadiliko yakawa ni madogo sana, hata walioingia hatukuona chochote kinafanyika. Hili linapaswa kubebwa na mwalimu.
Yes. Yes, big yes kwangu mimi, mwalimu pia, kwa sababu mwalimu ndo anapanga kikosi na mwalimu ndo yupo kwenye touchline anaangalia namna ambavyo timu inacheza.
Kweli.
Manake wachezaji wanaweza kawa wanajisahau kibinadamu, si ndio? Wewe ukiwa mwalimu kwenye touchline unafanya nini? Wewe ndio unasoma mchezo, unaangalia, unajua kwamba kuna sehemu kuna mapungufu. Na jana wakati tunafanya kipindi hapa nilizungumza kwamba moja kati ya timu rahisi kuzikaba ni Simba. Yaani kama unajua tu kwamba mimi naenda kucheza na Simba, unajua hatari wao huko pembeni. We deal na watu wa pembeni tu. We deal tu na watu wa pembeni hao.
Usiwape space.
Simba hawafurukuti. Na ndio hicho ambacho kinakuja kutokea. Kwa hiyo Etienne yeye alikuwa anajua kwamba Simba ubora wao mkubwa upo kwenye maeneo ya pembeni. Kwa hiyo mimi naenda kutengeneza timu ambayo itakuwa inatengeneza ugumu kwa ma fullback pamoja na mawinga ambao wanacheza kwenye maeneo, hasa upande wa Libasse. Kwa sababu hawa mawinga, kuna siku nilizungumza hapa kwamba kuna wakati wanacheza kutafuta man of the match. Nikiwa na maana kwamba kuna wakati wanashindwa kucheza kuisaidia timu, mtu anawaza yeye binafsi badala ya kuwaza timu. Kuna wakati unaona kabisa kwamba Libasse hapa pengine alipaswa kuachia mali, unaelewa?
Kuachia ndio, ni kweli.
Anatembea na mpira umbali mrefu, sio kitu kibaya. Na kuna wakati mwingine pia unaweza kuwa unatembea ili kutengeneza mazingira rafiki ya watu kuweza kufanya movement kwenda kwenye box ili uweze kurelease mpira.
Yeah.
Lakini kuna wakati mwingine unaona kabisa no, huyu hapa kutakiwa kupiga, alitakiwa kufanya kitu bora zaidi. Kwa hiyo Juma, kujibu swali lako la msingi kwamba ni nani anatakiwa kuwajibika, wachezaji wakiwa uwanjani pia nao wanatakiwa kukumbuka kwamba no, sisi kama team tunafahamu ubora wetu uko upande mmoja huo.
Strength ya timu iko wapi? Wachezaji wanaweza kufahamu pasipo kusubiri coach pia kuwakumbusha hilo, sio?
Yes, wanajua. Kwani Juma,
Kwa hiyo inawezekana wanapeleka zaidi kwa Libasse kwa sababu Libasse ni
sorry, nataka nikuulize kitu kimoja hapa. Wewe si uko hapa siku zote? Wewe hujui ubora na udhaifu wa kila mchambuzi hapa, na uko unatuhost hapa na mkae kila siku.
Unajua bana hayo.
Kwa unajua kwa hata wachezaji.
Unajua, sorry kidogo, tofauti ya Juma na Steve Barker. Juma amekaa kwenye kipindi miaka 2.5. Steve Barker ndio kwanza anatimiza miezi labda 4 au 4.
Haitoshi.
Okay, sawa na kamanda uko sahihi. Kwani hilo swala la kuona kwamba watu wanashambulia upande mmoja ni swala ambalo linahitaji mwaka, kamanda? Si ni swala kocha anaona tu kwenye mechi zote.
Na unajua pia to be fair to him, inawezekana anawaelekeza achukue maelekezo.
Yes, ndio nikasema.
Na kwenye mechi kuna situation.
Ndio nikawa nasema hivi, wote wawili wanatakiwa kuwajibika pia.
Lakini kitu kimoja ambacho mimi nataka niwakumbushe watu, unajua kila kocha ana strength yake na weakness yake.
Wanatakiwa kukumbushwa.
Steve Barker ni kocha ambaye, na ndio maana hata mara nyingi wewe mfuatilia akiwa kwenye touchline. Sio muongeaji sana kwenye touchline unless labda imetokea issue, kwa mfano kama ya penalty ile kwenye mechi na Azam. Kwa hiyo ni kocha ambaye yeye anafanya kazi yake kwenye uwanja wa mazoezi, na mara nyingi pale kwenye touchline swala la ile in-game management kwamba bana huu mchezo uko hivi, timu inahitaji, yeye anaamini katika structure yake ambayo amesha implement. Na ndio makocha wengi wa South Africa wako hivyo, hata Fadlu alikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi ukubaliane na hali halisi kwamba bana huyu kocha ndio yuko hivyo na inabidi tuendelee naye hivyo hivyo tu, situations zitajitatua zenyewe.
Okay, sawa. Malizia hoja yako.
Tena huu nafikiri tena huu upande wa Anicet Oura nafikiri mimi ndio winga hatari zaidi kuliko Libasse Gueye.
Libasse muda wake unakuja.
Ndio nilikuwa nazungumza kwamba wanatumia mawinga wawili na mkao mnasema kwamba kwa nini unatumia kwa upande mmoja wa Libasse Gueye?
Shira. Ndio.
Nikawa nasema hivi kulikuwa na ulazima pia kuhakikisha kwamba wanatumia na upande mwingine ambao Anicet Oura anacheza. Kwangu mimi huu ndio upande hatari zaidi kati ya hao mawinga wawili, wote ni bora.
Yeah.
Lakini kwangu mimi naamini kwamba Anicet Oura ni hatari zaidi kwenye kufanya maamuzi kuliko
Au pia inawezekana wakati mwingine kocha awe ana switch mid game, kwa sababu kama ukiangalia it's almost notable kwamba Libasse Gueye anacheza kulia, Anicet Oura
Yeah.
kushoto.
anacheza kushoto, na mara nyingi 70% ya mashambulizi ya Simba yatatokea kulia ambako kuna Libasse Gueye na Shomari Kapombe. Sasa wakati mwingine kocha anafanya switching tu kwamba Libasse njoo kulia, Anicet Oura nenda kushoto.
Okay. Sawa.
Hiyo inasaidia hata kuongeza ile unpredictability kwa walinzi wa timu pinzani.
Sawa. Okay, sawa. Magunga naam, kuna jambo huko kidogo kabla sijaelekea kwa Magunga.
Hivi kabla hivi kushambulia zaidi kupitia pembeni kwa mawinga ni dhambi au sio dhambi?
Naam.
Sio dhambi.
Sio dhambi.
Hakuna kitu kinachotokea uwanjani ambacho ni dhambi provided kinafanya kazi.
Hata mimi naamini sio dhambi.
Lakini sasa ufanisi, tunachoangalia hapo ufanisi upoje?
Kwa mfano ukitazama Liverpool ya Klopp ambayo ilidominate Europe, ilikuwa ni timu ambayo inajenga mashambulizi mengi sana kupitia pembeni kwa Sadio Mane na Mo Salah.
Naam.
Sahihi.
Lakini wale mawinga walikuwa ni effective. Yaani ukiwatazama mipira mingi sana inakwenda wide kwa wale mawinga, lakini mbele yao pale mbele kuna mtu ambaye anaweza kucreate nafasi ya wao kuweza kuingia ndani na kuscore magoli, ambaye alikuwa ni Bobby Firmino, si ndio? Kitu ambacho kwangu mimi naamini hata Selemani Mwalimu movement zake nyingi anazozifanya, kuna muda anashindwa kucreate nafasi kwa mawinga wawili.
Very true.
Jinsi ambavyo ana move, ukiwa ni number 9 muda wote huwezi kuwa kwenye box. Kuna muda inabidi you drop. Ukidrop center back mmoja itabidi aende na wewe, atatoka kwenye nafasi yake, atashuka na wewe. Tayari upande wa Libasse Gueye kutakuwa kuna nafasi ya yeye kuweza kupenya ndani kwenye box na kuweza kufanyaje, kufanya vitu vitokee.
Okay.
Au unaweza ukadrop ukaondoka na Mtengwa center back wa upande wa kulia wa TRA. Kitendo cha Mtengwa kuingia, I mean Tibandeke kushuka chini, tayari kuna nafasi kwa Anicet Oura kuweza kucut in na kuingia moja kwa moja kwenye box kuweza ku create nafasi. Tatizo kubwa ninaloliona na hususa kwa Libasse Gueye, hii boti sitaki kumpandisha Anicet Oura kwa sababu mmoja kati ya wachezaji ambao naona wana create nafasi kwa upande wa Simba ni Anicet Oura.
Sawa.
Libasse Gueye tatizo lake ni moja, ni aina mchezaji ambaye anapenda kukaa na mpira sana, hajui sekunde mbili kaka.
Shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo, mnanitoa katika utaratibu.